Mwalimu, goli sita hii leo umeruhusu kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga, pengine unadhani upungufu ulikuwa wapi na kitu gani ambacho Yanga wamewazidi leo?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza game salama. So magoli sita ni magoli mengi, lakini niseme kitu kimoja cha pili kwamba tulikuwa na changamoto kwenye wachezaji wetu kuhusu swala kadi. Kwa hivyo mchezaji kama Kevin Yondani, Dua, Muba pamoja na Abdul hawakuwepo nyuma. Defender ni yule ambaye tulikuwa tunazao kwenye mechi moja iliyopita. Hiyo ndio sababisha tufunga magoli mengi.
Kwa wengine wengi walitegemea kuona kila kitu na tatizo nini, mbona hawajakuwa kwenye mechi?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kadi zao zilikuwa tayari. Kwa hivyo ndio shida iko hapo.
Lakini labda pengine kwa mwenendo huu unaitazama wapi wewe msimamo wa ligi?
Mechi bado zipo, mechi bado zipo, nyumbani tuna mechi 8, so tunaweza kupambana tukapata matokeo tuweze kubakisha timu ndani.
Kiwango bora cha Bwenzi baada ya mabadiliko kufanyika kidogo amebadilisha mchezo kwenye uwanja huu wa KMC na amefunga goli moja la kusawazisha. Pengine wewe unazungumzaje kiwango chake? Nini ambacho kimemjenga hasa kwenye mazoezi?
Sio Bwenzi peke yake. Sangiji aliingia pamoja, nafikiri umeona kuna watu watatu tuliingiza wameweza kubadilisha mchezo na tuweze kupata goli moja. Naamini kama tuweza dakika zingine tuweze kupata goli lingine na lingine. Kwa hivyo nafikiri kwa kizuri na wengine walioingia walikuwa wanafanya vizuri hivyo.
Mwalimu, tofauti na kupoteza mchezo huu, kuna chochote kizuri ambacho umekipata kutoka kwenye mchezo huu kuelekea mchezo unaofuata?
Niwapongeze Yanga. Niwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, so ndio maana wamepata magoli yote. Kwa hivyo sisi tunajipanga mchezo wa kuja tusipate matokeo.
Shukrani sana.
Asante sana.